Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi kashtua watu wengi sana kutokana na ujumbe wake ambao ameuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Na kwa kweli kutokana na ujumbe huu wa Mange Kimambi, naona hapa watu wengi wanasema kwamba sasa kumbe inawezekana kwa upande wa Hamisa kwa kweli mambo ni mazito. Inawezekana kwa upande wa Hamisa kwa kweli mambo ni mazito. Tunafahamu kabisa ukaribu ambao upo kati ya Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto, na ukiona mpaka Mange ameandika ujumbe wa hivi basi jua hapo kwa kweli kuna tatizo. Sasa asubuhi aliweza kuandika ujumbe kwamba atarudi baadaye na atatuletea detail kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ambayo ipo Rayvanny, Hamisa pamoja na Kajala. Sasa amekuja sasa hivi na kutuletea sasa, kwa sababu pale mwanzo alisema kwamba nina ujumbe nitawaletea baadaye, taarifa ambayo da hadi mimi imenistua nitawaletea, lakini baadaye muweze na nyie pia kujua. Watu wengi wakasema Mange bwana, tunaomba hiyo taarifa, tunaomba sijui nifanyaje sijui na nini nini. Sasa hivi sasa amekuja na kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake Instagram. Kwanza ameanza kwa kumposti Hamisa Mobetto, Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Kajala. Alafu akaja akasema kwamba I say hii kesi naomba niachane nayo kabisa kuanzia sasa hivi. Anasema I say hii kesi naomba niachane nayo kabisa kuanzia sasa hivi. Nimesikiliza na upande wa Kajala, kwamba nimesikiliza na upande wa Kajala, nimeweka mikono juu. Acha ni kwamba acha wamalizane wenyewe, ngoja mimi nirudi zangu kulea watoto wangu. Anasema amesikiliza kwa upande wa Kajala kwa sababu yeye alikuwa anamtetea sana Hamisa na kusema kwamba Kajala amemkosea Hamisa na inabidi amuombe msamaha kwa sababu ni makosa yake mwenyewe na Hamisa hawezi kuwa kuwadi wa kuunganisha watoto wa kike kwa wanaume. So huyu hapa anasema kwamba nimesikiliza upande wa Kajala, yani Mange Kimambi anasema amesikiliza upande wa Kajala. Sasa sijajua kwamba amesikiliza kupitia nini, lakini huenda tayari kapelekewa taarifa na watu au kuna watu wa karibu na Kajala wamempelekea taarifa wakamwambia bwana Mange Kimambi ni ABCDE, lakini anasema kwamba amesikiliza upande wa Kajala na amenyoosha mikono juu. So anasema wacha wamalizane wenyewe, mimi ni rudi zangu kulea watoto. Anasema siko upande wa mtu, siko upande wa mtu kwa hili, itabidi ni mind my own business tu, haina budi. Natamani niwaadisie niliyoyajua mpaka dakika hii. Yani nashindwa, anasema kuambia, ila ni kama anasema kwamba ila ni kama nitakuwa namzalilisha mtoto zaidi endapo haya mambo nikianika. Kufikia hapo sijui wewe una mtazamo gani? Anasema kwamba natamani niwaadisie nini ambacho nimekipata mpaka dakika hii, lakini anasema kwamba nitakuwa namdhalilisha mtoto zaidi. Anasema ila da, kwa kweli nimenyosha mikono juu. Anasema nimechukua uamuzi huu wa kutokuwa upande wa mtu kama mama. Manake hapo tayari unaanza kuona kabisa kwamba huenda kwa Kajala akawa yupo sawa kusema Hamisa Mobetto bwana ndo aliyemuunganisha mtoto kwa Rayvanny. Anasema nimechukua uamuzi huu wa kutokuwa upande wa mtu yoyote kama mama. All in all, mi naomba tusichukue any side jamani kwenye hii kesi. Mi naomba tusichukue any side kwenye hii kesi. Anasema tuwaombee tu wayamalize kifamilia, maana yakienda mbali yatakuwa ni makubwa. Huu ni ujumbe kwa kweli ambao umewachanganya watu wengi sana wa Mange Kimambi, na watu wanashindwa kujua kwamba wameshindwa mpaka sasa hivi kujua kwamba ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukisikia. Lakini mwanzo tukawa tunamuona Mange Kimambi anamtetea Hamisa na tunafahamu ukaribu ambao upo kati ya Hamisa pamoja na Mange Kimambi, lakini mpaka kuja kufikia hatua hii, unajua labda kwa Hamisa, huenda kwa Hamisa kukawa kuna tatizo, au sio? Ya, huenda kwa Hamisa kukawa kuna tatizo. Ndio maana sasa Mange Kimambi anasema kwamba yeye ameshindwa kuwa upande wowote kwa sababu design kama anaona pote kuna makosa, au sio? Kuna makosa kwa Kajala, lakini vile vile kuna makosa kwa Hamisa. Ndio maana amesema mimi bwana sisimami au sipingani na upande wowote ule.
Nawaachia malize kesi zenu wenyewe. Yeye anarudi zake kunyonyesha watoto wake. So baada ya kusema hivyo, kwa kweli comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, aisee, unaturusha roho Mange Kimambi ukisema hivyo, unatuweka roho juu sana Mange Kimambi ukisema hivyo, kwa sababu kwamba yani kama mimi ndo kaniua kabisa, kwa sababu kwamba bora angekaa tu kimya kuliko kutuweka roho juu juu kiasi hiki, kwa sababu kwamba na umbea wako wote umeshindwa kuyajua hayo yote ambayo Mange Kimambi kayajua Jay Mudaku, kwa sababu kwamba jela inamuhusu bosi wenu Hamisa pamoja na Vanny Boy, kwa sababu kwamba unaweka kwamba mbona unatuweka katika mafumbo makubwa hivi. Mwingine akasema kwamba hii kesi angekuwa hahusiki mtu yoyote kutoka WCB, yani ingemuhusu Hamisa kwamba Hamisa na kijana yeyote tu kutoka kwa Alikiba kwamba kutoka kwa Kiba, Mama Dangote angeivalia njuga hatari. Muda huu vijembe vingekuwa vimesha taradadi kwa Hamisa, lakini kwa kuwa inamuhusu kijana kutoka WCB, hata Mama Dangote namuona yuko kimya. Umeelewa huyo eh? Kwamba anasema ingekuwa labda inamuhusu kijana yoyote kutoka kwa Alikiba, aidha Keituga au nani yule Tommy Flavour, anasema Mama Dangote angekuwa tayari kashatia neno kwa Hamisa Mobetto kwamba bwana wewe ndio ulienda kukutanisha sijui nini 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 nini. Lakini sasa hivi kwa kuwa inamuhusu kijana kutoka pale WCB, Mama Dangote amekaa kimya. Kwa sababu kwamba yap, inaonekana ngoma ni nzito hadi Juma kakausha. He, hii ngoma ni hatari. Kwa sababu kwamba acha ikae hapo tu kama ndege. Unajua pia watu wengi wanakuwa wanasema kwamba mpaka Juma kakausha, inawezekana hii ngoma ni nzito, inawezekana kuna vitu labda vimejificha bwana, labda vitu vizito, inawezekana sijui nini nini nini. Kwa watu tu wanaongea wanabashiri kwamba mbona mtu fulani hajasema kitu, hii inaonekana kwa upande huo labda ni shida, mbona fulani hajasema kitu. Kwa hivyo ndio kichobakia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio wewe uliomuita kwamba Kajala ana uowo makubwa, bora usingetokea mwanzo, lakini sasa hivi kwa kweli umeshachelewa. Huyu hapa anasema kwamba better late than never. Maana yake Mange Kimambi akaja akasema ni bora nimechelewa, lakini kwamba ni bora kuchelewa kuliko kutotokea kabisa. Kwa sababu kwamba Allah akulindia watoto wetu jamani. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo basi jua Hamisa ana makosa kweli kweli. Kwamba ukiona mpaka Mange Kimambi design kama anakosa nini cha kufanya, basi jua Hamisa ana makosa, kwa sababu Hamisa right kama angekuwa ni msafi basi Mange Kimambi angeendelea kumtetea mwanzo mwisho. Huyu hapa akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba da, wacha nifunge tu mdomo wangu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.